Mnamo mwaka 2001 kundi la Taliban liliondolewa madarakani nchini Afghanistan na vikosi vya kijeshi vya nchi ya Marekani, lakini taratibu kundi hilo lilianza kujipanga upya na kujiimarisha zaidi, na mpaka hivi sasa kundi hili limeshaiteka upya nchi ya Afghanistan. Taliban inamaanisha wanafunzi katika lugha ya Kipashto na lilianza kuchipuka mapema katika miaka ya 1990 kaskazini mwa Pakistan. Kufuatia kuondoka kwa wanajeshi wa Umoja wa Sovieti nchini Afghanistan, vuguvugu la Pashtun lilianza kujitokeza katika mikutano ya kidini ambayo mara nyingi ilikuwa inasimamiwa kifedha na nchi ya Saudi Arabia. Lakini Taliban walitoa ahadi kwa Pashtun kuwa wataleta amani na usalama na kuanzisha sheria kali za Kiislamu maarufu kama Sharia watakapoingia madarakani. Hivyo, kusini magharibi mwa Afghanistan, Taliban kwa haraka sana walianza kuwa na wafuasi wengi sana na ushawishi mkubwa mno. Mnamo mwaka 1995 Septemba, walifanikiwa kuteka eneo kubwa la Herati linalopakana na Irani, na mwaka mmoja baadaye wakateka mji mkubwa wa Afghan, Kabul, na kutumia utawala wa Rais Burhanuddin Rabbani, mmoja wa waanzilishi wa Afghanistan Mujahideen uliokuwa unapinga utawala wa Usovieti. Kufikia mwaka 1998, 90% ya nchi ya Afghanistan ilikuwa inathibitiwa chini ya Taliban. Raia wa Afghanistan waliokuwa na wasiwasi na utawala wa Mujahideen na mapigano baada ya kuondoka kwa wanajeshi wa muungano wa Usovieti walikaribisha utawala wa Taliban, hasa kutokana na kukabiliwa na ufisadi, ukosefu wa sheria na kutengeneza barabara katika maeneo yaliyokuwa yanadhibiti kwa ajili ya maendeleo ya kibiashara. Pia Taliban ilianzisha kuunga mkono adhabu zilizoendana na dini ya Kiislamu kama vile hukumu ya mauaji hadharani kwa walioshtakiwa kwa mauaji au uzinifu. Wanaume wametakiwa kufuga ndevu huku wanawake wakitakiwa kuvaa burga, vazi linalofunika uso. Taliban wamepiga marufuku kuangalia television, muziki na sinema na kukataza wasichana wenye umri wa miaka 10 na zaidi kwenda shuleni. Taliban walishutumiwa kwa kwenda kinyume na uhitaji wa haki za binadamu na vile vile ukiukwaji wa tamaduni. Pakistan ilikataa mara kadhaa kwamba haishirikiani na Taliban, lakini kilichojitokeza ni kwamba raia wengi wa Afghan ambao awali walijiunga na vuguvugu hilo walikuwa wamepata mafunzo ya dini ya Kiislamu, yani walienda madrasa huko Pakistan. Pamoja na hayo lakini, Pakistan ilikuwa moja ya nchi tatu pamoja na Saudi Arabia na nchi ya Falme za Kiarabu UAE kutambua uwepo wa kundi la Taliban walipokuwa madarakani nchini Afghanistan. Pia ilikuwa ni nchi ya mwisho kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na kundi hilo la Taliban. Moja ya shambulizi la kikatili lililoshambuliwa vikali kitaifa ni lile lililotokea Oktoba 2012 pale ambapo wanamgambo wa Taliban walipompiga risasi msichana wa shule Malala Yousafzai alipokuwa anarejea nyumbani katika mji wa Mingora. Na uvamizi mbaya zaidi wa kijeshi ulitokea miaka miwili baadaye kufuatia mauaji ya halaiki katika mji wa Peshawar na kupunguza ushawishi wa kundi hilo. Lakini pamoja na hayo, wa Taliban walipoteza watu mashuhuri huko Pakistan ambao waliuawa na wanajeshi wa vikosi vya Marekani kwa mashambulizi ya anga mnamo mwaka 2013, akiwemo kiongozi mkuu Hakimullah Mahsuud. Lakini hivi karibuni Taliban wamekuwa wakipata faida kubwa sana kupitia vita inayoendelea nchini Afghanistan, na siku chache zilizopita walikuwa katika hatihati ya kuichukua nchi hiyo. Taliban ambayo imefanikiwa kudhibiti miji muhimu katika mji huo wa Afghanistan, kwa sasa wanadhibiti mji wa Kabul, mji mkuu wa Afghanistan, Lakini je, kundi hili la Taliban lina nguvu kiasi gani? Hakuna takwimu halisi za kijeshi. Hakuna takwimu halisi za jeshi la Taliban huko Afghanistan. Lakini wachunguzi wamekadiria kuwa kundi hili linaweza kuwa na wapiganaji zaidi ya 150,000, ikiwa ni 50% ya jeshi la Afghanistan. Lakini pia wapiganaji wa Taliban wanatawaliwa na ukoo wa Pashtun. Pamoja na hayo pia kuna wapiganaji wengi katika makabila mengi na pia nchi nyingine za Kiislamu. Taliban imeundwa na vikundi vingine vya kiupiganaji na ina uongozi wa kimfumo. Taliban imeundwa na vikundi vingine vya kiupiganaji na ina uongozi wa kimfumo. Kundi hilo pia linaongozwa zaidi na makamanda waliopigana dhidi ya Umoja wa Kisovieti katika miaka ya 1990. Makamanda hao wa kijeshi wana uzoefu mkubwa wa jinsi ya kushambulia na njia rahisi za kushambulia miji muhimu nchini. Wapiganaji wa vikosi vya Taliban walisemekana huweza kushinda vita kwa sababu wanajua kupigana msituni na milimani. Mbali na hayo, wapiganaji wa Taliban wana silaha ndogo ndogo, lakini pia silaha nzito. Idadi kamili ya vifaa vyao vya kijeshi bado haijajulikana. Hibatullah Akhundzada alichukua uongozi wa Taliban nchini Afghanistan mnamo Mei 26 mwaka 2016 wakati alipoteuliwa na Baraza la Ushauri la harakati hizo. Alichukua nafasi ya kiongozi wa zamani wa kundi hilo Akhtar Muhammad Mansur ambaye aliuawa katika shambulio la anga la Marekani mnamo Mei 22 mwaka 2016. Hibatullah alizaliwa mwaka 1967 tarehe 19 Oktoba, lakini hii ni kulingana na tovuti rasmi ya Taliban. Kiongozi huyu alizaliwa katika wilaya ya Bajuhai ya mkoa wa Kandahar na una asili ya Pashtun. Anaaminika kuwa mmoja wa wanachama waanzilishi wa Taliban na msaidizi wa karibu na mwanzilishi wake Mullah Muhammad Omar. Wapiganaji wa Taliban waliibuka mwanzoni mwa miaka ya 1990 na kwanza walianzia kaskazini mwa Pakistan. Lakini pia kundi hili liliibuka baada ya kumalizika kwa vita ya Umoja wa Kisovieti huko nchini Afghanistan. Zaidi ni kwamba washiriki wengi wa Taliban ni kutoka kabila la Pashtun ambalo ni kabila kubwa zaidi nchini Afghanistan, na inaaminika zaidi kuwa kwa mara ya kwanza kundi hili la Taliban lilifadhiliwa na nchi ya Saudi Arabia wakati wa Afghanistan inachukua madaraka. Kwa mara ya kwanza kundi hili la Taliban lilifadhiliwa na nchi ya Saudi Arabia wakati Afghanistan inachukua madaraka. Taliban iliweka sheria za Kiislamu nyingi juu ya nchi hiyo. Mpaka hivi sasa tayari kundi hili la Taliban limeshaiteka nchi ya Afghanistan na rais ameshajiweka kwenye kiti cha uraisi. Raia wa Afghanistan wanakimbia nchi yao, vilio kila kona ya nchi. Hakuna amani, wazee, watoto, vijana, maisha yao yamekuwa hatarini na sasa wamekuwa wakimbizi katika maeneo mengine ya ugenini. Nchi yao imekuwa ya moto na vile vile mpaka hivi sasa zaidi ya vikosi vya usalama 45,000 vimeuawa nchini Afghanistan katika kipindi cha miaka 5 tu iliyopita. Makala hii imeandaliwa na mimi Lilian James Ngwavi.